Basi nafikiri kwamba wacha tuombe kwa ajili ya kipindi hichi cha meza ya Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, tumekuwa mbele zako, maana wewe ni msaada. Umependezwa nasi tena kusimama kwa muda huu kwa ajili ya kumega, kunywea na kula mwili wako. Baba, mbele ya yote tu wanadamu, tunaomba uturumie na utuoshe, maana tumejaa madhaifu na mapungufu, dhambi zimetuandama za kusema, kuona, kugusa na kutembea. Na hivyo Bwana Yesu, takasa kila mmoja aliyopo mahali hapa, na neema yako itatukuka. Tunapoanza, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi. Kwa Yesu tunaomba hivyo na kuamini, amen.
Amen.
Sakramenta ya meza ya Bwana ni takatifu zaidi, basi yafaa iendeshwe kwa utaratibu na uzuri. Ni ibada ya ukumbusho ambayo hukumbusha waumini kifo cha Kristo kwa ajili ya dhambi zao na tegemeo walilonalo kwake pia. Yatakumbushwa ya kuwa Wakristo wote wana umoja katika Kristo, kwa maana wote hula mkate mmoja na kunywa kinywaji kimoja. Ni wakati wa kujioji mioyoni na kujitambua upya kwa Ukristo. Tena yashuhudia kwamba tusiposhirikiana na Wakristo hatuna uzima ndani yetu kamwe, maana yeye ndiye uzima wetu. Amen.
Amen.
Kwa kuwa meza ya Bwana yahusika na mambo yaliyo takatifu kwetu, ambayo ni kiini cha imani yetu, basi yafaa tuikaribie katika roho ya unyenyekevu na kumcha Mungu. Amen.
Amen.
Nafikiri leo tumebatiza watu watano. Tunataka tuanze na utaratibu tunapokuwa katika meza hii, inaomba unyenyekevu na kumcha Bwana. Kwa hiyo tukiwa hapa, si nafasi ya mawazo kupeleka nyumbani, ni nafasi ya wewe kujioji, kujiangalia, kutubu kiundani na pia kuwa na imani ya kifo ambacho tunaona mbele yetu kwamba nitakapokitumia, nitakapokinywea, je, ndani yangu mna uzima, ndani yangu mna baraka ama je? Huo ni wajibu wako. Kwa hiyo tunaambiwa cha msingi ni kujioji tunapokaribia meza ya Bwana. Kwa hivyo kwa nafasi hii nataka ni tuombe maombi ya sala ya Bwana. Basi tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamea wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana Yesu usiku ule aliutwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega. Hivyo hivyo baadaye ya kula akakitwaa kikombe. Alipomaliza kukitwaa kikombe akashukuru. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao tutauendesha ni kwamba tutaanza na mkate ambao unachukua mwili wa Kristo, na tutakapopeana usikule, kaa nao kwa mkono ukiwa unajioji Na tutakuambia muda wa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaimbisha?
Usiku kabla kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Aliona Getsemane, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa yake atakapoachwa wakana Alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huko katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote. Akatwaa mkate akamega, mle, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake, kwaheri kila mtu amini.
Bwana Yesu usiku ule aliutwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndiyo mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu. Amen. Sote na wimbo.
Kutwaa mkate akamega, mle, huu ni mwili wangu, wapa wanafunzi wake, kila mtu aminiye. Akawapa na kikombe, na akasema, nyweni nyote hiki damu iliyomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Akawapa na kikombe
Hivyo hivyo baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Nyweni nyote kwa ukumbusho wangu. Amen. Haya, sekretari, omba Mungu.
Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu kwa ajili Baba ya muda mzuri kama huu. Baba, viumbe wako tumekusanyika mbele zako kwa ajili Baba ya kula mwili wako na kunywa Baba damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili kwa Baba kutafuta sisi ambao tulikuwa tumepotea. Na ndio Baba Jehova, tayari tumejiweka mbele zako na mbele Baba ya msalaba wako hapo Golgotha, tumekuja Jehova kugusa msalaba wako. Baba, tunahitaji sasa Baba tutakaswe, Baba tuoshwe, tusafishwe dhambi zetu pamoja kwa Baba na hiyo damu ambayo Baba imemwagika msalabani. Tunaamini hakika tu hapa tayari tutakwenda kupata kibali machoni pako, tutakwenda pa kuoshwa tu hapa katika mchana wa leo. Maana wewe ndiye Mungu wetu ambao Baba umetukubali katika mchana wa leo ili Baba tuweze kula tu hapa mwili wako na kunywa damu yako. Hakika juu hapa Baba tunasema asante kwa ajili Baba ya kuja kutufilia, kwa ajili Baba ya kutufia ili Baba tuweze kuokolewa. Baba, muda wote huu ambao tumekuwa mahali hapa, tunasema asante Jehova kwa ajili Baba ya kipindi chote hichi ambacho Baba tuko hapa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tuendelee na huo wimbo.
Akautwaa mkate akamega, na akasema, huu ni mwili wangu. Wanafunzi wake kwaheri kila mtu aminiye. Baadaye akawapa na kikombe na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wote huko katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote. Aliona Getsemane, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu sana atapoachwa hata naye Alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huko katika pendo lake
Kubwa sana
aliyashinda majaribu yote.
majaribu. Baba yetu na Mungu wetu, tunalishukuru na kulihimidi jina lako kwa sababu unatosha. Asante kwa sababu umeanza pamoja nasi na umemaliza pamoja nasi. Baba, tunaingia kwa awamu nyingine iliyopo mbele yetu. Endelea tena kutubariki na kutuonekania. Tutasema asante kwa sababu siku ya leo umeikubali, umeifurahia na ni siku ya shangwe, maana ni siku ya ukombozi. Asante kwa hatua zote tatu. Tumeanza ya ubatizo, tukaingia ibada la kawaida na tumeingia meza ya Bwana. Basi mbele yetu hatua inayobaki unaitambua, utaendelea kuibariki. Tayari tumekunywa na kunywea damu yako na kula mwili wako. Bwana Yesu, tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu, damu hii ambayo tumeinywea na mwili huu ambao tumekula, wacha vitusaidie kwa ukombozi, tuongoza katika imani na kutuletea mafanikio yanayotosha mbele zako, maana ni ukumbusho mbele zako. Asante kwa sababu umetubariki na kutuwezesha. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunakwenda kuomba hivyo na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Tunashukuru, hii ndio kazi ya Wakristo. Tumebatiza na tumekaribisha washirika wapya kwenye meza na tumeshiriki watu 22 na Mungu atubariki. Amen. Haya, wengine waingie na shughuli zao.